Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023/2024, ambapo tunashuhudia tayari kuna timu zimecheza mechi 9, baadhi ya timu zikicheza mizunguko 8 huku baadhi ya timu zikicheza mzunguko mmoja. Kwa hiyo tunashuhudia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa unavutia kweli kweli. Ifahamike klabu ambayo inaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 9, wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 16. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita amecheza mechi 8, ana alama 6 zinazomfanya kukamata nafasi ya 15. Nafasi ya 14 inakamatwa na Tanzania Prisons Football Club kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 9, wana alama 7. Nafasi ya 13 ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 8, wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Lakini nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 8, wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12. Nafasi ya 11 ni Ihefu Soccer Club, ambapo Ihefu wamecheza mechi 9, wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 7, wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 ni Singida Big Stars Football Club, ambapo Singida wamecheza mechi 8, wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Tabora United Football Club kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora amecheza mechi 8, ana alama 10 zinazomfanya kukamata nafasi ya 8. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera amecheza mechi 9, ana alama 12. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni JKT Tanzania Football Club kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 9, wana alama 14. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Football Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 9, wana alama 15. Na klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 9, wana alama 15. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba yeye amecheza mechi 7. Katika mechi 7 hizo ambazo Simba amecheza, ameshinda mechi 6 akipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga mabao 17 huku yeye akiruhusu magoli 10. Goal difference ni magoli 7. Simba Sports Club ana alama 18 zinazomfanya kukaa katika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam amecheza michezo 9, akishinda mechi 6, akidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Azam amefunga mabao 19 huku yeye akiruhusu magoli 9 tu. Azam ana pointi 19 huku goal difference ikiwa ni mabao 10. Azam wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 19. Lakini anayeongoza ligi ni Young Africans ama Yanga Soccer Club, ambapo Yanga amecheza mechi 8, ameshinda mechi 7, akipoteza mchezo mmoja tu. Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile, kwa sababu Young Africans amefunga mabao 25 huku yeye akiruhusu mabao machache kuliko klabu yoyote ile katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo yeye ameruhusu magoli 5 tu. Goal difference ni mabao 20. Yanga Sports Club ana alama 21 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huo ndio msimamo kwa sasa unavyoangaza, Yanga akiwa anaongoza ligi.
Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, ni klabu gani unaiona ikienda kumaliza kuwa bingwa msimu huu? Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Je, ni Azam? Je, ni Kagera? Shuka eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.